Na mtazamaji wa Jemedari TV, ni wakati mwingine tena tumekutana, ni mwendelezo ule ule wa kukuletea mabondia ambao watapanda ulingoni katika pambano la Dar Boxing Derby tarehe 20 Novemba 2022. Leo tupo katika maeneo ya Tabata huku tumekuja kupiga story na Saidi Faraji Torres, kichwa kisichokuwa na ubongo. Juzi tulipiga story na Ramadhani Mzee kule Makumbusho. Leo tumekuja huku Tabata tuje kumsikiliza Saidi Faraji ana lipi la kusema kuelekea kwenye pambano hilo. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, naongea hapa nikiwa kama bondia Saidi Faraji. Wengi wananijua kwa jina la Torres Mnyama au kichwa kisichokuwa na ubongo. Bado naendeleza ubabe. Tabata Makuburi. Nawaambiaje wapenzi wa ngumi, tukutane tarehe 20 pale uwanja wa Kines. Eh bwana, isi ya kukosa. Isi ya kukosa kabisa. Huyo mzee kutoka huko Kinondoni, nitakachomfanya siku hiyo, nadhani ndo siku hiyo itakuwa mwisho wake wa kuacha ngumi. Bila kusahau huyu mzee anajiita mzee, mzee nani sijui anajiita mzee, lakini mimi najua kwa jina lake anaitwa mzee. Huyu mimi nishampiga mwanzo, nilikutana naye kipindi hicho 2018 sijui 2016, nilimpiga pale Makumbusho. Nilimpiga kipigo kizuri tu, na kipindi hicho ndo naanza ngumi na mechi kama 3-4 hivi, lakini kwa sasa hivi na mechi zaidi ya 18. Eh bwana, huyu hawezi kutoboa huyu. Akifika raundi ya 4, sisemi nitampiga raundi ya ngapi. Sisemi nitampiga raundi ya ngapi, lakini nasema akifika raundi ya 4 huyu mkataba wangu wote mimi namwachia yeye. Naongea hapa Saidi Faraji, kichwa kisichokuwa na ubongo. Kama unavyoona mashabiki wangu, nikiwa na mashabiki wangu kama wote, nikiwa na kocha wangu Ima Jabulani from Tabata Makuburi. Kwa support ninayoipata kwa kipindi hichi, siwezi kuwaangusha mashabiki zangu. Nitafanya kazi kama walivyonituma walokuwa nyuma yangu. Naenda kufanya kazi kwa ajili ya hao walokuwa nyuma yangu.
Tapia Marusi, championi kutoka Makuburi, Tabata, nawakilisha wilaya kama zote. Kazunguka gym zote kwa hajapata mafanikio, ila kaja kwa Jabulani gym Makuburi hapa area. Mapema sana. Kazunguka gym pote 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 kazunguka. Ila hapa mapema sana ndo kafika, tunamsimamia, tunashinda mapema sana. Mapema sana. Huyo mzee ajiandae kupigwa kipigo kibaya sana yani. Sasa hivi si kambi yetu tumejiandaa sana, tumejiandaa sana. Support ipo kama yote. Tumetoka hapa tumeenda Songea, makosa karibia 5-6, hatuwezi kushinda kwenda hapo tu Kinesi. Hapo tunaenda tutaenda na treni, tunaenda kwenye treni kupima. Kinesi tunaenda na treni. Tumeenda tumetoka hapa Songea na makosa karibia 4 5, tushinde kwenda hapo Kinesi. Mapema sana. Tunaenda na treni.
Kwa jina naitwa Emmanuel John aka Jabulani. Mimi naambia kwamba Torres kaja sehemu salama. Hii Jabulani Gym ina mechi kama mbili nadhani tangu ianzishwe. Na zote zimefanya vizuri. Na Tampela kaua jitu mara nyingi tu kamuua Mzanzibari. Kamuua huyu nani wake nani hapo, kamuua huyu nani huyu? Kio, Abu Kio tumempia kama mwizi pale. Kwa hiyo sisi hatuna kazi mbovu. Torres unavyomuona wewe, hebu angalia hata mwili wake sasa hivi anafanana zamani. Sema ukweli wewe mwenyewe. Mimi nakuahidi bwana, huyu Torres akipigwa na ule mzee mimi naacha ngumi. Torres akipigwa na ule mzee mimi naacha ngumi kufundisha. Mimi naambia tu siku hiyo waje kwa wingi, wataona burudani nzuri. Torres wale mzania sio yule. Yaani wasikalili maisha. Maisha yaani hivyo. Yaani wasikalili kila kitu. Jabulani Gym haina kazi mbovu. Jabulani Gym haina kazi mbovu. Haijawahi kuwa na kazi mbovu, haina kazi mbovu. Torres anataka kufanya mambo ya ajabu, wajiandae kisaikolojia. Wanaenda kupigika.
Kwa jina naitwa Hamidu Suleiman, manager wa mabondia wa jimu ya Jabulani. Sisi hatuna la kusema japokuwa kumuonea huruma huyo bondia, huyo mzee. Mabondia yetu, mimi kama meneja, mabondia yetu wa Jabulani hamna bondia kopi. Hakuna bondia kopi hata mmoja.
Wote nawaamini. Cha kumuomba tu jamaa, raundi ya kwanza bora anyanyue mikono. Tunajiamini. Bondia mara ya kwanza kashinda. Ya pili kashinda. Mtu anapigwa kama mbwa. Sasa huyo mzee mimi ni
Naye mimi kwa jina naitwa Abu. Ya, niko Mikongeni Tabata Makuburi. Ya. Bwana, sisi tukiwa kama wadau, huyu tunamwambia huyo Ramadhani mzee akae akijua kabisa hatoki. Yani raundi ya kwanza tunamchezesha chezesha kwanza. Raundi ya pili mapema tu kati kalala. Pia tunaomba ambulance ziwe karibu, maana atachikuta Ramadhani mzee ni kipigo cha mbwa mwizi. Kama vile mwizi yani AK47. Ha, huyo mjomba namuonea huruma yani.
Au sio?
Namuonea sana huruma. Tanzania waje kwa wingi. Wasiache kuja Kinesi kumwangalia ndugu yetu mpambanaji mwenzetu akifanya mambo yake.
Kwa jina naitwa Abdul Azizi aka Dadi Mawe. Kikweli mimi sina mengi sana kuongea, isipokuwa nampa tahadhari mpinzani wangu ajiandae, ajipange. Yaani safari hii atoboi. Atoboi hata kwa dawa, yani mapema sana. Raundi ya kwanza tu ya pili nampa ya kwake.
Pengine
Akimaliza hizo ya tatu jua atoboi. Moto ule ule. Atopoi, atoboi. Moto ni ule ule tu, atopoi. Cheche tu.
bwana.
Atopoi.
Mnyama, tolezi mnyama, tolezi mnyama, tolezi mnyama, tolezi mnyama, tolezi mnyama, tolezi mnyama.